Kwa jina naitwa Mariamu Mtugutu Mwinyikai, natoka kijiji cha Dosidosi, kata ya Dosidosi, wilaya ya Kiteto, mkoa wa Manyara. Mimi kero yangu kubwa sana ni ya kwangu mwenyewe binafsi, pamoja na ile aliyoongea mjumbe aliyeondoka hapa. Kwa kweli kituo cha afya ni kwamba mimba za kwanza na sisi wa mimba za tano na za sita imekuwa kero kubwa sana kwetu hapo Dosidosi. Yaani
Tumeshakubaliana tutafikisha salamu kwa Mheshimiwa Rais, fedha hiyo itatoka. Hilo la kituo cha afya tumemaliza. Hela kwako.
la kwangu binafsi ni kwamba mimi nimedhulumiwa na mkandarasi aliyejenga shule ya msingi Dosidosi, ambapo nimepikia mafundi waliojenga madarasa 4 na ofisi moja, jumla ni vyumba 5. Kwa hiyo
Mheshimiwa diwani wa Dosidosi yuko wapi? Mtendaji wa kata, hebu sogeeni mbele hapa. Unadai shilingi ngapi? Unadai shilingi ngapi?
hela zangu ninazodai ni 1,200,000, na tulipatana kwamba kwa kila fundi anayejenga kwa kutwa atumie shilingi 2,000 tu kuanzia asubuhi saa 6 na jioni, na nilikubali kwa sababu ya shida zangu nilizokuwa nazo. Kumbe ni kwamba nimejikwamisha moja kwa moja. Sasa hivi maisha yangu kwenye familia yameshakuwa duni moja kwa moja.
Mheshimiwa mwenyekiti, wewe mtendaji au diwani?
Diwani.
Mheshimiwa diwani, unalijua hili jambo?
Hapana, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Wewe ni mpya eh? Mtendaji wako yuko wapi?
Hajaja Mheshimiwa.
Hajaja. Sasa yuko wapi? Mtendaji wa kata ya Dosidosi yuko wapi? Mheshimiwa diwani, unamfahamu huyo mkandarasi?
Mimi namfahamu
Mtendaji? Mtendaji unamfahamu huyo mkandarasi?
Ndio mkuu.
Sasa huyo mkandarasi timu yake inayojenga imekula chakula cha mama hawajalipa. Nyie mkandarasi huyo mlishamlipa?
Alilipwa, lakini tulishamuita kwa makubaliano, alisema atalipa.
Atalipa lini? Mama wa watu wanahangaika
tangu mwaka 2020.
toka 2020. Atalipa lini? Atalipa lini?
Alisema kule alipata changamoto ule mradi hakumalizia, ya alipewa mkandarasi mwingine. Kwa hiyo
Fedha yake nyie mlishamlipa yote?
alilipwa kiasi ambapo alinyang'anywa mradi kutokana na kutokumaliza.
Anayodai ambayo ameshaifanyia kazi mlimlipa yote?
Alishalipwa kabla hata kupata malalamiko ya mama. Yaani alilipwa kabla sisi hatujapata malalamiko ya mama.
Yuko wapi huyo mkandarasi?
Ni mgeni, alikuwa mgeni ni wa huko Kibaya huko Kiteto.
Jina lake si mnamjua, si yuko hapa hapa? Asakwe yuko wapi?
Anaitwa Bakema.
Yuko wapi?
Anaitwa Bakema Saidi Bakema.
Yuko wapi? Bakema yuko wapi?
Anakaa hapa hapa wilaya ya Kiteto, lakini anapokaa mimi sipajui.
Eti yuko wapi? Mkuu wa wilaya, huyu mkandarasi yuko wapi? Ana miradi mingine hapa?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaomba nilifanyie kazi sasa hivi kuhusu hiyo mkandarasi.
Hivi ninyi mama kama huyu mnachukua milioni 1 yake kwa miaka 6. Mama ananunua chakula watu anapika watu wamekula wanaondoka hawajalipa miaka 6. Miaka 6. Sasa mkuu wa wilaya huyo
Ndio mkuu.
mtafuteni popote alipo, alipe na riba, alipe mara mbili ya hiyo fedha aliyochukua.
Ndio mkuu. Sawa.
Mambo ya kipuzi kabisa haya. Tume kamanda wa polisi amsake popote alipo. Mambo ya kuoneaonea wanyonge haya. Mama kaonane na katibu wangu upate nauli ya kurudia hapo. Haya, mpeni na mama hapo, wapeni nao katikati hapo. Haya, mpe kijana aondoke, mpe kijana pale. Mpe kijana yule ambaye amevaa kama mpe kijana hapo, mpe na mama hapo. Yule kijana yule pale mwenye nguo.
Yule mwenye shuka kama ya kwangu.
Mheshimiwa, mimi.